Tele, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe,
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi?
wewe, Kama sio wewe, wewe,
Kama sio ningekuwa wapi mimi?
Umejawa na rehema,
Na neema.
Baba, umejawa na rehema
Na neema tele.
Haleluya.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Heshima na adhama na enzi ziko na wewe. Unastahili kuabudiwa, kuinuliwa. Wewe Mungu uliye mkuu, ambaye sifa zako ni za milele. Pokea heshima Bwana, pokea sifa Bwana. Unastahili kuhimidiwa Mungu, wewe uliyeko juu ya miungu yote. Utukufu ni wa kwako, heshima ni ya kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo, ili uweze kusema nasi, ili uweze kunena nasi, ili uweze kujifunua kwetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema na kijana, sema na mzee, sema na watoto, sema na taifa lako, e Bwana, maana umestahili Mungu, umestahili sifa, umestahili heshima, umestahili kuinuliwa wewe Bwana, unastahili kuabudiwa. Na siku ya leo ni siku njema uliyoikusudia, ambayo Mungu imejaa mema, imejaa wingi wa fadhili, imejaa wingi wa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, sema nasi, nasi tuko pamoja nao, na utukufu wako ukapate kuonekana katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Amen. Piga makofi mengi mengi, mtu wa Mungu. Piga mengi mengi katika jina la Bwana. Amen. Msalimie jirani yako, msalimie kwa neema, msalimie kwa wema, mwambie maneno ya baraka ya siku ya leo ambayo Mungu atakuwa ameyaweka kinywani mwako. Mwambie ubarikiwe sana. Mwambie Bwana akakubariki katika viwango vipya. Mwambie Bwana akakufanyie wepesi katika njia ya maisha yako. Mwambie Bwana akakupe majibu ya maisha yako. Hebu jaza hii sauti kidogo. Mwambie Bwana akakupe majibu katika njia yako. Mwambie Bwana akakutofautishe na wengine katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jaza, jaza. Amen. Wangapi wanapokea yale wameambiwa yawe ya kwao? Amen. Wangapi wanapenda yawe ya kwao asubuhi ya leo na kesho na hata milele? Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Basi ninaomba ukae. Mungu akupe neema ukae. Ni wakati mwingine Mungu ametupa neema ya kuja kukusanyika ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli. Na Mungu ameendelea kusema nasi na tumekuwa tukiendelea kujifunza juu ya nguvu ya imani. Sifa kwa Yesu. Kumbuka kila siku, kila saa na kila wakati ya kwamba imani usipoitendea kazi inakufa. Imani yako usipoitendea kazi inakufa. Bwana asifiwe. Kumbuka hiyo kila wakati, kila siku, kila saa. Kama unataka imani yako iendelee kuwa hai, iendelee kuinuka, iendelee kuongezeka, iendelee kutenda, itendee kazi. Amen. Mwambie mwenzako, ingiza imani yako kazini. Sifa kwa Yesu. Unajua kama Wakristo mngekuwa mnaingiza imani zenu kazini, hata kule masokoni mliko, wale wachawi wanaouza vitu kwa uchawi ungekuta wameacha.
Maana kila unapotumia imani lazima unaleta mabadiliko. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu tena. Basi leo kuna ujumbe wa Bwana juu yako unaosema hivi: tambua ya kwamba Yesu aliacha uwezo wake wote wa kiutendaji kwa mwenye imani. Tambua ya kwamba Yesu aliacha uwezo wake wote wa kiutendaji kwa mwenye imani. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kila kitu ili uweze kukifanya lazima kwanza ukitambue. Lazima kwanza ukijue. Kwa hiyo leo Roho Mtakatifu anataka kukutambulisha kwamba utendaji wa Yesu, hebu sema utendaji wa Yesu hakuondoka nao. Hebu sema hakuondoka nao, aliuacha kwa mwenye imani. Sema utendaji wote wa Yesu Kristo aliuacha kwa mwenye imani. Sifa kwa Yesu. Tusome kitabu kile cha Yohana sura ya 14. Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14:12, neno la Bwana linasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Amen. Hebu sema kazi alizozifanya Yesu. Ningeongea wote kwa pamoja hii kanisa ingekuwa safi sana. Hebu sema kazi alizozifanya Yesu mimi nitazifanya. Naam, kubwa kuliko hizo. Wangapi wanaamini inawezekana? Bwana asifiwe. Neno hili linaonyesha kwamba Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani kuna mambo mengi sana aliyafanya kwa imani na kwa ile nguvu iliyokuwa inatembea naye. Amen. Lakini lengo lake kubwa ni kutengeneza watu wengi wenye uwezo kama yeye wasambae katika dunia. Haleluya. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya wakati Yesu anakaribia kuondoka au kupaa, alichukua ule uwezo ulioko ndani yake, ile nguvu akaiacha kwa mwenye imani. Haleluya. Haleluya. Akaiacha kwa mwenye imani ili mwenye imani afanye yale aliyokuwa akiyafanya. Lakini Yesu akaongeza na ziada, akasema na hata jambo kubwa kuliko nililofanya utafanya. Sasa unajua, ukisikia maneno ambayo Mungu anaongea, ujue neno la Mungu ni kweli. Naomba nisaidie kumwambia mwenzako neno la Mungu ni kweli. Haleluya. Maana yake tutegemee matendo makuu kuliko Yesu aliyoyafanya yakitendwa na mtu anayemwamini Yesu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kumwangalia mwenzako, mwambie nategemea nione matendo makuu kuliko yale Yesu aliyoyafanya yakitokea kwako wewe uliyemwamini Yesu.
Sio mimi ninasema. Ndio maana nataka nikwambie hivyo ili akili yako, nafsi yako ianze kutafuta hiyo level ya mambo zaidi ya aliyofanya Yesu. Unajua Yesu anataka kusema haya niliyofanya ni mfano tu nimewaonyesha. Haya yaliyotendeka kwa mikono yangu na kinywa changu ni mfano tu nimewaonyesha. Kuna mambo makubwa kuliko haya niliyoyafanya ambayo nimeyaweka akiba ili katika kizazi chenu, ili katika wakati wenu unapotembea hapa duniani ukisema Yesu ni Bwana, wayaone matendo yaliyopita mipaka yakifanyika kwenye maisha yako. Haleluya kanisa. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Na fursa hii imeachiwa mtu mwenye imani. Sio mtu tu, mtu mwenye imani. Ndio maana nasema amin nawaambia, ukiniamini mimi, kazi nilizofanya. Amen. Hebu sema kazi. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie kazi. Ehe, haleluya. Hebu sema kazi. Sasa muulize jirani yako, tangu umeokoka mpaka leo ni kazi gani umefanya ambayo inakaribiana na ile Yesu amefanya? Ambayo inakaribiana. Maana yeye amesema wewe unatakiwa uvuke mpaka. Mpaka leo wewe hapo uliko unayenisikiliza, jitathmini, je, nimeshafanya hata nusu ya aliyofanya? Licha ya zaidi ya aliyofanya? Wengi watajikuta hawajafanya kwa sababu kinachokuzuia sio kwamba huwezi, ni kwa sababu huamini kuwa unaweza. Halo kanisa, Bwana asifiwe. Sio kwa sababu huwezi, yani sio kwamba huna uwezo wa kufanya hicho kitu, ila ni kwa sababu huamini kwamba unaweza. Lakini ukiamini kwamba unaweza na inawezekana, na ufahamu wa moyo wako ukaanza kwenda kwenye hiyo level. Nisikize vizuri sana. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unaweza ukaishi kwenye mji ukawa unafanya biashara ndogo sana, na ukawaona wafanyabiashara wakubwa kabisa wenye magari na majumba. Amen. Akili yako ikisema hawa wameenda mbali bwana, sintawafikia, maana yake hutawafikia. Lakini moyo wako ukisema nitawapita hawa, maana yake utawapita tu. Piga basi makofi wewe binadamu. Na utakapoamua kwamba hawa pamoja na kwamba wana magari 50, wana magari 100, wana magari 40, wana majumba, wana gorofa, lakini nitawapita. Ukisema lile neno nitawapita kwa imani ulionayo, ulimwengu wa roho unafunguka. Unaachilia kitu kinaita milango. Hebu sema milango. Sijasikia, sema milango. Unaachilia kitu kinaitwa watu wa kuyajenga maono ulionayo. Kwa hiyo ulimwengu wa roho utakupa support. Ghafla utaona mlango unafunguka kulia, mlango unafunguka kushoto. Utashangaa hata yule uliyekuwa unamuona yuko juu yako sana, kama hayuko kwenye mfumo wa imani hii ulionayo, utashangaa hata baada ya siku mbili tatu anakuambia, unaonaje nikikuachia haya magari mawili ukaendelea kutumia ukanilipa polepole? Unaanza kwenda mbele. Siku nyingine anakuuzia manne, siku nyingine anakuachia nyumba, siku nyingine anakuachia mji, anahama anaenda sehemu nyingine, kwa sababu ile imani inayofungua kwenye ulimwengu wa roho inakupa support. Tunakwenda pamoja? Sasa katika swala la kiutendaji, matendo makuu ya kimungu yameachwa kwa watu walioamini. Sifa kwa Yesu. Mwambie mwenzako, Bwana hajakuacha hapa duniani bure. Amen. Wala hajatuacha hapa ili tukusanyike tu hapa tuwe tunaabudu, tuwe tunaimba, tuwe tunasifu na kuondoka tu. Hakuna. Kuna mambo ameweka ndani yetu.
Na mimi naongea na nyie leo kama watu wa Njombe. Wachawi waliotangulia na waganga waliotangulia katika eneo la Njombe waliweza kuliteka na kulifanya la kwao. Waliweza kuliweka chini ya mamlaka, waliweza kuiteka ardhi, waliweza kuteka milima, waliweza kuteka maeneo mbalimbali yakawa ya kwao, na mengine mpaka leo bado yanawasikiliza hata watoto wao. Lakini nataka nikuambie, huwa wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha yale maeneo yanabaki kwenye mamlaka yao. Lakini kuanzia leo, ninyi kama mlivyo hapa, mkitawanyika na nguvu ya Mungu, mkienda na nguvu ya Mungu, ningesikia unapiga makofi mwanamke na mwanaume. Bwana asifiwe sana. Ukitawanyika leo na nguvu ya Mungu kila upande, na ukaamini kile Yesu alikuwa amebeba umekibeba leo, ukaamini mamlaka Yesu aliyekuwa amebeba umeibeba leo, tutahakikisha kwamba miaka miwili au mitatu mbele hakutakuwa na utawala wa uchawi katika hili eneo, hakutakuwa na utawala wa uganga katika hili eneo, hakutakuwa na utawala wa mizimu. Piga makofi, haleluya! Wote watakimbilia kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Nisalimie hivi. Amen. Mwangalie mwenzako, mwambie hizo nguvu za utendaji za Mungu zitumie. Amen. Maana Yesu amesema, amin nakuambia, kama unaniamini, kazi niliyofanya utafanya. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie umeshachukua hatua gani mpaka leo. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu tena. Nilipookoka na nikasoma Biblia, nilikwambia tena siku moja, nikasikia ukiweka mkono juu ya wagonjwa watapata afya. Nilikuwa nasoma mwenyewe, mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo nilipomaliza kazi za mikono za nyumbani, nakumbuka ulikuwa muda kama wa saa 8, nikaingia bafuni, nikaoga, nikavaa, nikasema, Yesu, nipe mgonjwa niweke mikono juu yake apone, ili wajue nimekuamini. Hauwezi kujua kama Yesu yuko na wewe kama huna impact, kama huna matokeo, kama huna kitu kinafanyika, kama huna kitu unakitikisa, kama huna kitu unakibomoa, kama huna kitu unaking'oa, kama huna kitu unakijenga kingine, hawazaweza kujua. Nisalimie namna hii. Hata ukiwa mfanyabiashara, wakati unafanya biashara, hakikisha wale wafanyabiashara wote wanaoenda kwa waganga unawawekea roadblock, unawazuia. Hamtaendelea hapa mpaka mmekuja kwa Yesu niliye naye. Hamtasimama hapa mpaka mmekuja kwa Yesu. Haleluya! Sijasikia makofi kwa Yesu. Halo, mwambie mwenzako inawezekana. Na utapunguza yale maneno. Unajua watu wengine wanafanya kazi kwa nguvu za giza. Hiyo haina shida. Hiyo haina shida. Kazi zote alizozifanya utafanya. Amen. Na ndio maana Mungu ameweka watu waliomwamini kwenye kila eneo. Ndio maana wengine mpo sokoni, wengine wako mashambani, wengine wanafuga, wengine wanauza nyama. Haleluya. Sio kwamba tu ili uuze nyama pale. Kwenye kila sekta Mungu anataka mtu wa kufanya kazi naye. Ndio maana wewe uko shuleni, wengine mko serikalini, wengine mko kwenye vyama vya siasa, vyama vyote mbalimbali, mahali Yesu alikokuweka pale, hiyo isikupe pressure. Lakini ukiwa pale hakikisha una impact, una matokeo, unatikisa kwa imani yako, unatikisa kwa imani yako, unatikisa kwa ile nguvu Yesu aliyokupa. Nisalimie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukiwa pale wewe ni balozi wa Mungu na kuna mamlaka unayo. Kanisa sema amina. Wangapi wanafurahi? Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wewe. Mwambie tu hivyo, wewe hauko bure na hauko mtupu. Kuna vitu umebeba. Kuna nguvu iko pamoja na wewe. Mwangalie usoni, mwambie kuna nguvu, kuna uwezo uko na wewe.
Kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Tumia, tumia kwa jina la Yesu. Kuna mambo yatatokea. Amen. Acha kukaa kama mtu asiyejitambua. Unajua mtu akisoma akimaliza chuo kikuu akapewa degree ya kwanza anakuwa ni professional. Yaani anakuwa ni mtaalam aliyehitimu. Na ukimuuliza atakwambia kabisa mimi ni mtaalamu wa aina fulani. Mwingine atakwambia mimi ni engineer, mwingine atakwambia mimi ni labda ni profesa, mwingine atakwambia, atakueleza atakavyokueleza. Kila mtu atakueleza taaluma alionayo. Mwingine atakwambia mimi daktari. Haleluya. Wangapi mnanisikiliza sawa sawa? Hebu nipungie namna hii. Na wakati akisema mimi ni daktari, akisema mimi ni daktari, huko ndani moyo unataka mgonjwa ili amtibu. Maana ili uone udaktari. Maana kusema mimi ni daktari wakati hutibu mgonjwa haisaidii. Au kanisa, Bwana asifiwe. Kusema Yesu anaweza wakati hatendi kitu na wewe haisaidii. Kusema imani inatenda kazi wakati haionekani ikitenda na wewe haisaidii. Hayo ni maneno tu. Na Waswahili wana kitu wanasema maneno matupu hayavunji mfupa. Amen. Mwangalie mwenzako, mwambie unafikiri nini kinatenda kazi katika maisha yako leo? Hofu au imani? Jamani, Bwana asifiwe. Wakati mwingine watu wana hofu. Ngoja nikueleze, imani ni ya ajabu sana. Imani ni ya ajabu sana. Siku moja mtu mmoja alitushangaza sana kule ninakotokea. Binti mmoja aliumwa ghafla mahali katikati ya watu kwenye kamji kadogo tu, kaumwa sana. Wale watu wakasema tafuteni gari tumpeleke hospitali. Wakati wanatafuta mchakato wa kumpeleka hospitali, akaja kijana mmoja, ni Mkristo lakini amelewa. Akasema hakuna hospitali hapa, hii pepo tu hii inapigwa tu kwa jina la Yesu. Lakini amelewa. Bwana atusaidie sana. Na kueleza kitu ambacho sio historia, ni kitu cha kweli. Sasa wenzake hakuna, wenzake wako fresh kabisa, hawajanywa wala hawajafanya nini, lakini hawana imani. Yule mlevi akaja pale akamwambia wenzake, acha, hakuna kwenda kutafuta gari, sogea. Unajua, akaingia akamkamata yule binti akapiga, akasema kwa jina la Yesu mwachie, toka, nenda kwa jina la Yesu. Ala, pepo akakimbia, mgonjwa akasimama. Alafu unajua yule kijana akawaambia, si unaona unachezea Yesu, ameshafanya. Piga makofi, haleluya. Biblia yangu inasema ninyi mkikaa kimya mawe yatapiga kelele. Ninyi watu mnaofundishwa Morning Glory hapa, msipoenda kufanya kazi ya Bwana kwa imani mliowekewa, watatokea watu wengine kutoka mbali, watakuja kufanya vitu hapa, watakuja kufanya vitu mbele yenu, na dunia itawageukia kwa sababu mmekaa kimya. Nataka uinuke uangaze, kwa sababu nuru yako imekuzukia. Nipungie namna hii katika jina la Bwana. Sema amina, amina, amina. Sema amina, amina, amina. Natamani wewe ulioko hapa utembee kila utakakofika, uwe unadondosha kitu cha imani. Unaiambia milima Njombe ni ya Bwana, unaiambia mito Njombe ni ya Bwana, unaiambia mabonde Njombe ni ya Bwana, unaiambia miti waliokuwa wanatumia wachawi Njombe ni ya Bwana, unaiambia kila nyumba unayoijua Njombe ni ya Bwana, unaiamuru imtumikie Bwana, unang'oa na kuharibu, kisha jina la Bwana likitakaa katika maeneo haya, na utaona dunia inamgeukia Bwana. Haleluya. Unaweza ukahubiri muda mrefu sana usione watu wanaokoka, lakini ukaenda kusema na vitu Vikakusaidia kuwaachilia mahali pale walikofungiwa. Wakigusa wakikuta hakuna chaji tena, wakigusa wakikuta hakuna msaada, watauliza msaada uko wapi? Wataambiwa kuna Morning Glory, ukienda utaombewa. Kuna Morning Glory, ukienda utafunguliwa. Sifa kwa Yesu. Na ndio maana Yesu aliacha utendaji kwa wanaomwamini. Amen. Tukisoma kitabu cha Marko sura ya 16. Marko 16 mstari mdogo wa 17 mpaka 19. Yesu akawaambia, mstari wa 17 mpaka 19, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sifa kwa Yesu. Hebu sema, ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Amen. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema hayo akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Hebu tizama mkono wako hivi. Muulize mwenzako, kuna chochote kipo kwenye mkono wako? Muulize mkono wako una chochote? Halo. Bwana asifiwe. Ukiuangalia kwa macho ya kawaida unaweza ukasema mkono wangu hauna kitu chochote. Uko mtupu. Hauko mtupu. Mkono wako umebeba uponyaji wa watu. Kwa mujibu wa neno la Mungu, mkono wako umebeba uponyaji wa watu, uponyaji wa vitu. Haleluya. Haleluya. Na ni agizo. Nataka uondoke hapa leo, sio ukisema tena sijui nani anaenda tu kuniombea. Sema ni wapi naenda kuweka mkono wangu nione matendo ya Bwana. Amina. Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Mtashika nyoka, mtashika vitu havitawazuru. Haleluya. Amina. Lakini leo ukiwaangalia watu wengi ni waoga. Ni waoga. Hata akiamka tu asubuhi, aamke tu akute mlangoni pake pamefanyiwa kitu cha ajabu, anaweza asitoke nje, unajua. Maana anaogopa kupita pale. Lakini maandiko yamesema mtakanyaga nyoka na nge, hakuna kitakachowadhuru. Hawa ni watu wa imani. Sifa kwa Yesu. Utendaji wa Yesu uko pamoja na wewe. Ndio hoja ya leo. Mwambie mwenzako, mshike mkono, mwambie utendaji wa Yesu uko pamoja na wewe. Kazi yako ni kuamini kwamba upo pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Na hiki si kipawa, amna. Usije ukasema sio kipawa changu, maana wapendwa wanajua kukwepa. Yaani wapendwa wana maneno ya kuzunguka. Mpendwa Bwana ukimwambia karibu nyumbani kwangu, anakuambia Bwana akinipa kibali. Alafu kama una akili nzuri unamuuliza tu, ulishawahi kumueleza Bwana unataka kuja kwangu akakunyima? Sijui, hebu nipungie. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani wapendwa wana mzunguko. Sasa ukiwaambia habari hii, anasema sio kipawa changu. Hii hapa sio kipawa, hii imezungumzia imani. So tofautisha mwenye kuamini na kipawa. Hii sio kipawa. Siongelei kipawa wala karama, naongelea imani. Nani angepiga makofi aseme amina? Mwambie mwenzako acha kutega kazi. Kuna wengine hata wakiona mahali mtu ameumwa, mapepo yamelipuka, anasema hii huduma sio ya kwangu. Sio swala la huduma, ni swala la imani. Niangalie vizuri sana. Kuna wengine hata wakiingia kanisani wakiona kuna huduma zimetokea, wao wanakimbia haraka haraka, kumbe ni uoga na uvivu na utegaji. Huku wanasema sio kipawa. Hapa hajaongelea kipawa, Anasema ishara hizi zitaenda na hao waaminio. It doesn't matter una kipawa, huna kipawa, lakini una imani itafanya kazi. Ningesikia unasema amina. Nisalimie hivi katika jina la Bwana. Mwangalie tena jirani yako, mwambie hapa sio swala la kipawa, ni swala la imani. Sio kipawa, ni imani. Haleluya. Hakuna Mkristo aliyeokoka anaye Yesu ndani, anayemwamini Yesu asiyeweza kufukuza pepo, hayupo. Ili mradi anayo imani ya kwamba Yesu yuko na mimi na jina lake ni kuu kuliko majina yote, pepo ataondoka. Ndio maana yule niliyokupa mfano wake, japo alikuja akiwa katika mawingu mawingu, lakini imani yake ilisema huyu haendi hospitali, pepo ataondoka kwa jina la Yesu aliyekufa msalabani. Akaachia jina la Yesu, pepo akaenda. Imani. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Sifa kwa Yesu aliye hai. Oh, ubarikiwe sana. Kwa haraka haraka tuendelee. Nataka tuwe na muda wa maombi kidogo. Amen. Tuangalie watu wenye imani walivyofanya. Kitabu cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme, mlango wa 6 mstari wa 15 mpaka ule wa 23. Sifa kwa Yesu. Anasema hivi, sikiliza vizuri. Anasema hata asubuhi na mapema watumishi wake yule mtu wa Mungu, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tutafanyaje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomtelemkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia sio hii na mji sio huu. Nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Naye mfalme wa Israeli alipoona akawaambia Elisha, baba yangu, niwapige? Niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana zao. Basi wakawaandalia chakula tele, na walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa bwana zao. Na vikosi vya Washami havikuja tena katika nchi ya Israeli. Na vikosi vya Washami havikuja tena kwenye nchi ya Israeli. Haleluya.
Ukiwa unatenda matendo ya imani na unaitumia fursa aliyokupa Yesu ya kutenda mambo makubwa kuliko hata yale aliyoyafanya, majeshi ya adui zako hayatakuja kabisa kwenye eneo lako, kwa sababu wataambiana. Mwambie mwenzako, mwambie watapeana habari. Lakini unaona hii ni habari ya mtu mwenye imani. Sema amina basi. Biblia inasema Elisha alikuwa amefuatwa na vikosi vya Washami ili kutekwa. Haleluya. Na pale ndani walikuwa wawili tu, Elisha na mtumishi wake. Na wote walikuwa wanamwamini Mungu. Wote walikuwa wanamwamini Mungu, wote kabisa. Kabisa, Mungu wa Israeli. Ndio maana akawa mtumishi wa Elisha. Ni kama mimi nilivyo mtumishi hapa, alafu nikawa na mwingine nyuma yangu ambaye anasindikizana labda na mimi au ananisaidia kufanya hiki na kile. Tunakwenda pamoja. Sasa lakini yule alikuwa hajui uwezo wa utendaji wa imani iliyo ndani yao. Alikuwa hajui. Lakini Elisha kwa sababu alikuwa kwenye level nyingine, hebu sema level nyingine. Sema viwango vingine. Wangapi wanataka viwango vingine? Bwana akubariki na atakupa. Kwa kuwa Elisha alikuwa kwenye viwango vingine, yule kijana alipotoka nje akakuta majeshi ya Washami yamezunguka nyumba ya Elisha na wako katika kutaka kumshika. Akarudi akasema, Bwana wangu, tutafanya nini? Maana yake hatuna njia, no way. Tumezungukwa kila eneo. Elisha akamwambia usiogope. Hiyo ndo sauti ya mwenye imani. Siku zote lazima akikutana na jambo anatuliza nafsi, usiogope. Aliyeko pamoja nasi ni mkuu kuliko aliyoko pamoja nao. Angalia sasa, Elisha akaingia kwenye mfumo wa imani yake. Akafungua kwanza macho ya yule kijana ili ayaone majeshi ya Mungu. Akaona malaika kumbe walikuwa pale pale wanasubiri tu sauti ya Elisha ili waingie kazini. Ungelijua kuna malaika wako na wewe wanasubiri tu sauti yako ili waingie kazini. Ai, Bwana asifiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie ungejua kuna malaika wako na wewe. Wako mahali ulipo, wako kwenye biashara yako, wako kwenye shamba lako, wako kwenye watoto wako, wanasubiri sauti yako tu yenye imani ili waingie kazini. Shida unajiona uko peke yako. Na shida ya watu wengi, wamefundishwa kazi za shetani kiasi kwamba akili zao zimejaa kazi za shetani kila saa. Niangalie vizuri sana. Ukiwakuta wapendwa wawili watatu wamekaa mahali wakiongea maneno 10, 7 wanamtaja shetani. 7. Utasikia usicheze na shetani bwana. Yaani nakwambia kuna mapepo mengine nakwambia, mengine yanakaa hata kwenye magari, mengine yaani wana maneno mengi kuhusu kazi za shetani kuliko za Mungu. Na wamekuwa hawajajua maneno hayo yanaathiri ubongo wao wa kiimani. Ndio maana mimi kwenye muda wangu wote unanisikia nikifundisha, huwezi kusikia nikimtajataja shetani katika kazi zake kwa muda mrefu. Nataja kazi za Mungu kwa sababu kazi za Mungu zikiwepo, hata kama sijamtaja shetani atakimbia. Ningesikia makofi mengi mengi. Haleluya! Nataja nguvu za Mungu kwa sababu nguvu za Mungu zikiwepo, hata kama shetani yupo, hata kama sijamtaja, hata kama sijamsema, lakini ili mradi nguvu za Jehova Yawe ziko pamoja na mimi, damu ya Yesu iko pamoja na mimi, jina la Yesu liko pamoja na mimi, utukufu wa Bwana uko pamoja na mimi, malaika wa Bwana uko pamoja na mimi. Doesn't matter kwamba eneo lile shetani amekaa wapi, lakini nikitokea tu, hata kama sijamtambua kwamba yupo, anaondoka mahali pale, kwa sababu ufalme wa Mungu uko hapo. Na sijajua kwa nini watu wamependa hata aina hiyo ya mafundisho mengi sana yanayomsema shetani, wachawi walivyo na nini na nini. Ndio utasikia mtu anasema kweli kabisa, hata jua kweli kabisa, kweli. Ni sawa, sijakataa wachawi wapo.
Mimi nawajua wapo hata hapa ndani hapa, msione mmeingia wote Morning Glory mkafikiria wote mmekuja hapa. Kuna wengine tu wana mizengo yao, lakini hapa hauna kitu cha kufanya na hatuna kazi na wewe. Wewe rudisha taarifa kwao, waambie pale hawawezi kuondolewa, hawatikiswi, mwamba ulio imara upo pale. Wewe usifikiri hapa hawapo, maajenti wako hapa, huna haja ya kuwaogopa wala huna haja ya kumwambia na no, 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 don't fear. Huyo amekuja ili ashuhudie yale Mungu anafanya na sisi, akawaeleze na wenzake. Alafu tukikasirika tunakupa na viboko viwili viende kama alama, tunakuchapa. Mwambie mwenzako tutamchapa huyo. Punga hivi, punga hivi, punga hivi. Okay. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Yesu. Elisha akamwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Huyu anamhubiria Elisha habari za maadui walivyozingira. Elisha anamhubiria yeye habari za malaika walivyo pamoja nao. Hizi ni injili mbili tofauti. Halo, nibungie namna hii katika jina la Bwana. Sikiliza, Elisha akachagua tu, akasema wale watu sasa walipoisogelea ile nyumba ili wamkamate, Elisha akasema, Bwana, badilisha mfumo wao wa kuona. Sasa nimetumia hilo neno ili uelewe. Aliposema wapige kwa upofu, usije ukafikiria macho yao yalifunga. Hapana. Hapana. Walikuwa wanaona tu. Na ndio maana Elisha aliwatokea akawaambia, njia sio hii, twende niwaonyeshe. Na wakamuona Elisha, lakini hawakumuona kwa kumtambua. Walimuona katika sura nyingine. Bwana asifiwe. Hata we njiani hapa, kama unayo imani ya ulinzi wa Mungu juu yako, unaweza ukawa unatembea hapa njiani na ukakutana na mtu ambaye ni adui yako na asikuone. Sio asikuone kwamba hamjaangaliana. Anakuangalia wewe, anaona ni mtu mwingine. Na wewe ni wewe na unapita. Na mnaweza mkapeana hata mkono mkasalimiana, lakini ukija muuliza baadaye atasema sijakutana naye. Kwa nini? Uono wake umebadilishwa kwa ile nguvu ya imani ulionayo. Kwa hiyo akawapeleka mpaka Samaria, wakafika mpaka kule. Alipofika kule akasema, sasa Bwana warudishie uwezo wao wa kuona wa kawaida, lakini ameshawatia chini ya mamlaka. Na Biblia inasema tangu siku hiyo hakuna Washami kuja kuvamia Israeli. Hawakuwapiga, waliwapa na chakula wakawaambia nendeni. Tangu siku hiyo hakuna tena Washami kuvamia nini? Israeli. Mwambie mwenzako, huyo ndio mtu aliyetumia imani yake vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Sio unakaa tu unasema naamini, naamini, nayo imani, nayo imani, halafu hakuna kitu unachofanya. No. Mimi nampenda dada mmoja alikuwa ameokoka, halafu akavamiwa na mapepo yakamsumbua sumbua kwa muda. Watu wakawa wanamuombea mara kwa mara, mapepo yanamsumbua. Siku moja akafundishwa neno la imani, akaenda nyumbani. Kesho yake asubuhi akaamka, akadeki, akamaliza. Alipomaliza kudeki na kuweka vitu vyake vizuri, akayaambia yale mapepo, leo mnatoka. Na ni yeye mwenyewe. Haleluya. Leo mnatoka. Akaingia chumbani, akayaambia, leo mnatoka. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwa jina la Yesu nawaamuru mtoke. Aliposema hivyo akaanguka hapo chini. Hakuna wa kumsaidia, hakuna mhudumu. Sijajua alichukua muda gani, lakini aliposimama mpaka leo hakuna mapepo tena. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie utafanya mambo makubwa kuliko Yesu aliyoyafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo uwezo wa Yesu wa kila kitu alichokifanya upo ndani yako. Kwa kama unajua Yesu alifanya matendo makubwa, tazamia matendo makubwa kutoka kwako. Sifa kwa Yesu. Lakini nataka niseme pia, ukisoma kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 20 mpaka ule mstari wa 21.
Mathayo 21:20 mpaka mstari wa 21. Nataka uone kitu Yesu anasema ili na wewe ujue. Biblia inasema hivi: wanafunzi walipoona walistaajabu wakasema, jinsi gani mtini umenyauka mara. Haleluya. Ukianzia huko juu utajua kwamba Yesu alipita akakuta mtini, akatafuta matunda akakosa, akauambia ukauke, ukakauka. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu. Ningesikia makofi kwa mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu sema, si hilo la mtini tu, lakini mkiuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Sema tena, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea. Napenda sana hili neno, mtatenda si hili la mtini tu. Haleluya, haleluya. Yesu anasema hiki nilichofanya ni example, ni mfano tu, lakini kama mtakuwa na imani na msitie shaka, na kama mtaitumia hiyo imani katika mimi, si kwamba mtauambia mtini ukauke tu, lakini hata mlima ukiusemesha utakusikia. Yesu anataka kusema vitu vitakusikiliza. Yesu anataka kusema vitu vitakutii. Yesu anataka kusema vitu vitatenda kazi unayoviagiza. Na ndio maana wachawi wamekuwa kwenye hiyo level. Wachawi wanaweza wakauchukua mlima wakauweka wakfu ukawa wa kwao, na ukasikia kabisa mtu akiingia pale anakutana na hiki, anakutana na kile. Watu wanatoka huko, wanatoka huko, wanakuja kwenye huo mlima ambao wachawi wameupa kazi. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikia hapa, si tu kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa wanadamu wapone, utaweka mikono juu ya ardhi iliyougua nayo itapona. Utasema na maji yaliyokufa yataishi. Utasema na familia iliyotawanyika itakusanyika. Utasema na vitu ambavyo haviwezekani vitawezekana. Utasema na soko lililomilikiwa na wachawi litageuka. Mpe Yesu makofi, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako kafanye kazi ya imani. Jesus. Natamani wakati wa Samson ungekuwa hapa, halafu tukamate mbweha 300, halafu tuwafunge mkia, uone jinsi wanaenda kuchoma ngano. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, wewe unayenisikia, tunafunga moto juu yako, tunafunga moto juu yako, ili uende ukachome kazi za Wafilisti, ukachome kazi za wachawi na waganga, ukachome kazi za wa mizimu, ukachome kazi za waanga. Oh yes, piga makofi. Oh, hallelujah, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hatuwezi kuwa mjini hapa tunasimulia tu kazi za waganga na Freemason. Nataka ibadilike. Yesu anataka historia ibadilike. Badala ya sisi kuongea habari zao, wao waongee, waseme mji umevamiwa, mji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mji ukiwa na mchawi mmoja tu anajulikana. Nyie mko zaidi ya 100 ngapi hapa? Mnatakiwa sio nyie tu, na hata walioko kwenye makanisa mengine waliookoka ni hao hao. Hebu mwambie mwenzako ni hao hao. Hata kama wako kwenye makanisa mengine huko, hata kama hawaji hapa, lakini wanamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, ni hao hao. Ukienda ukipiga mahesabu hapa, nyie ni wengi kuliko wachawi walioko hapa. Nyie ni wengi kabisa. Lakini tunataka tuone utendaji wa nguvu za Mungu wenu ukitokea kwenu kwa nguvu kuliko kwenye hao walioko kwenye nguvu za giza. Watu wanaweza wakateka mji, nyie mmekaa. No, leo hii nataka kusema Bwana akufungie moto kwenye miguu yako. Bwana afunge moto kwenye mikono yako. Kama Samson alifungia mbweha, mwambie mwenzako na wewe unafungiwa moto wa Bwana.
Moto ulao, moto uteketezao, moto uangamizao, nguvu inayobomoa, nguvu inayoharibu, nguvu inayoangusha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikiliza, wakati mwingine unaweza ukaona vitu vibaya vinafanyika mahali uliko, wewe ukabaki tu kunungunika. Siku hizi mambo mabaya, siku hizi mambo mabaya, siku hizi wanafungua vitu vibaya. Mimi kuna mtu mmoja alikuja kufungua klabu ya pombe karibu na mimi, na watu wakaanza kuniambia, unaona sasa klabu ya pombe inakuja karibu yako. Nikamwambia haiwezekani, impossible, never, hamna. Wakacheka wakasema utafanya, utamzuia, siku yake anajenga pale. Haiwezekani, mwache ajenge. Unajua kila siku nilikuwa napita pale naiangalia ile nyumba, naambia wewe usije ukakubali kuwa nyumba ya walevi, utakuwa nyumba ya ibada. Bwana asifiwe. Nikirudi jioni naiambia, unakumbuka nilichokuambia asubuhi? Naenda nyumbani. Nikitoka tena kesho naiambia. Ni kweli walijenga na ikamalizika na wakaingia, wakaingiza pombe zao pale, wakazindua. Lakini walichoshangaa hakuna mtu anakuja kunywa pombe pale. Hakuna. Wakakosa mtu anakuja kununua, biashara ikafa. Na mimi nawaangalia tu. Baada ya muda wakatangaza kuuza ile nyumba. Na akaja kununua mtu aliyeokoka ile nyumba. Sifa kwa Yesu. Alipokuja kununua mtu aliyeokoka, kitu gani kilifuata? Ni wapendwa kuitwa pale kwa ajili ya mikesha, kwa ajili ya sifa. Si imekuwa nyumba ya ibada? Si imekuwa nyumba ya ibada? Hata madanguro mnayoyaona huko kwenye mitaa yenu ambayo hamyataki, Biblia imesema hapa, sio la mtini tu, hata mlima mnaweza kuhamisha. Oh, usikae nyumbani unalia tu, haya madanguro yamefunguliwa hapa, yatapoteza watoto wetu jamani. Nenda zungumza, mwambie wewe nyumba na kuta zako, sikiliza neno la Bwana. Mimi ndio mwenye mamlaka katika mji huu. Bwana amenipa mamlaka katika mji. Maana maandiko yanasema Mungu anampa mtu mamlaka katika miji hata 5, hata 6, hata 10. Mungu amekupa mamlaka. Sema mimi nimepewa mamlaka katika mji huu. Wewe danguro, kataa hii kazi hapa. Kataa hii kazi hapa. Wewe liambie asubuhi, liambie jioni, wewe nenda. Liambie asubuhi, liambie jioni, wewe nenda. Ghafla utaanza kusikia hakuna watu wanaingia. Wanawasha muziki, hamna mtu. Mwisho linafungwa. Baadaye anakuja mtu mwenye upako anaingiza kanisa pale. Si useme amina tu. Punga namna hii katika Bwana. Au linabadilika linakuwa biashara nyingine. Ubarikiwe na Mungu. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako hivi. Sema Bwana, asante. Umesema na mimi, na mimi nimesikia. Na kwa imani ninaenda kusonga mbele na kutenda mambo makuu katika jina la Yesu. Ninaomba usimame juu. Na nataka tuende kuomba, na tutaomba kwa staili hii. Ninaomba tushikane mikono kulia na kushoto. Kulia na kushoto. Fanya muunganiko tu, usiogope. Sasa kila mtu aamini ana nguvu za Mungu ndani yake. Na kila mtu aamini ya kwamba nguvu za Mungu zitatoka, zitaenda kwa hao wengine aliowashika. Haleluya. Usiku wa leo nilikuwa ninaambiwa kuna watu ambao wamewekwa chini ya vifungo mbalimbali na Mungu anataka kuwafungua. Kwa hizi siku chache tulizobaki nazo zitakuwa zinafuatilia hiyo hali, kuwatoa watu kwenye vile vifungo. Kuna watu wamefungwa kwenye vifungo ambavyo vilitokana na familia zao na mila zao na imani zao za kwanza au za familia zao za kwanza, na nafsi zao zimefichwa, zimenaswa. Kwa hiyo wewe ambaye nimekuambia shikana na mwenzako mkono, wewe usiogope. Kama ni wewe uko kwenye kifungo, huyu wa kulia kwako na kushoto aliyekushika, nguvu ya Mungu itakuwa inatokea huko, unaachiliwa. Sema amina. Kwa hiyo usiogope hata kama umemshika mtu alafu ukasikia mapepo yampiga kelele, hiyo isikupe pressure. Ujue operation ya Bwana inakwenda. Amen. Amen.
Hebu sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa maneno ya uzima na kusudi lako la kuokoa na kusudi lako la kukomboa. E Bwana, ninaomba rehema na toba mbele zako kwa ajili ya makosa yangu mimi na baba zangu yaliyotendwa tangu zamani, na tukaingia katika mtego na tukawa watumwa. Lakini wewe umesema hata kama tuliuzwa, lakini utatununua kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Na mimi ninakataa madhabahu zote za miungu ya baba zangu walioiabudu ng'ambo ya mto kabla ya wewe Yesu kudhihirishwa kwetu. Ninaikataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na ninatoka humo. Natoka mimi, natoka na familia yangu, natoka na watoto wangu, natoka na mali zangu, natoka na afya yangu, natoka na baraka zangu, natoka na maisha yangu, natoka na fedha zangu, natoka na cheo changu, natoka na ndoa yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kifungo, kila agano lililoaganwa katika damu, katika sadaka, katika maneno, katika jina, katika ukoo, katika kabila, katika mbari ya mababa, kinyume na agano la Yesu, ninalivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Milango ya kuzimu, tapika maisha ya watu, maisha ya watu, maisha ya kwangu, maisha ya huyu mtu niliye naye hapa, kulia kwangu au kushoto kwangu, popote palipokamatwa, popote paliposhikiliwa, paachie malaika, nyosha upanga juu ya uchawi, juu ya uganga, juu ya mizimu, juu ya mapepo, juu ya magonjwa, juu ya mikosi, juu ya laana, juu ya kifungo chochote, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Adui achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, pitisha moto, pitisha moto kwenye mikono yao, pitisha moto, ile nguvu yako ihame kutoka mtu mmoja hata mwingine, mahali popote penye nguvu iliyojificha, kama ni miungu ya kwao iliyokaa kwenye milima, iliyokaa kwenye mabonde, iliyokaa kwenye mito, iliyokaa kwenye kisiwa, iliyokaa kwenye miti. Karabashatarabasaka robo shanda raboseke rabababa. Yes, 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 yes. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea, endelea kukemea, usiogope. Moto wa Mungu unapitia kwako. Wako watu wamenyang'anywa fedha zao kwa nguvu za giza. Wako watu wamenyang'anywa ndoa zao kwa nguvu za giza. Wako watu wamenyang'anywa uzao kwa nguvu za giza. Wako watu wamenyang'anywa elimu kwa nguvu za giza. Haya, kwa jina Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia sura zao, achia watoto wao, achia kazi zao, achia, achia miguu yao katika jina la Yesu. Jesus, Rabashanda. Yes, yes, yes. Hebu mwachilie mwenzako, alafu nyanyua mikono yako juu.
Lazima kuna nguvu ya Mungu inaoperate. Lazima kuna nguvu ya Mungu inaoperate. Kuna vyakula uliwahi kula, na hivyo vyakula vilitoka kwenye madhabahu ya miungu, na walikupa hicho chakula ili kukuunganisha na miungu ya kwao. Hicho chakula hakina kazi tena, hakina kazi, ijapokuwa walikiweka ndani yako kama cha kuweka network kati ya wewe na miungu. Funika macho yako, ile nguvu ya Mungu uliombewa na jirani yako inapita ndani yako, ina search, inaangalia kama kuna kitu kibaya kinateketezwa, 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 kinaharibika, kinaharibika, kinaharibika. Mahali popote penye nguvu iliyokaa kwenye kizazi, iliyokaa kwenye tumbo, iliyopita kwa njia ya chakula, kwa njia ya vinywaji, kwa njia ya sadaka, kwa njia yoyote, ninazungumza na wewe shetani uliyekamata, uliyezuia, unayekaa, unayeng'ang'ania afya, unayeng'ang'ania maisha, unayeng'ang'ania maisha ya mwanamke huyo, nazungumza na nyie miungu yote iliyokuwa inang'ang'ania maisha ya huyu mwanamke, maisha ya huyu mwanaume, maisha ya kijana, maisha ya mzee, haya toka, achia, achia. Hiyo damu ya Yesu inamiminwa juu yako. Hiyo damu ya Yesu inamiminwa juu yako. Hiyo damu ya Yesu inamiminwa juu yako. Waliokuwa wameshika rabakosekerebo shanda rapasaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaikomboa miguu yako iliyonasa katika matope, hiyo miguu yako iliyonasa katika njia ya uharibifu, hiyo miguu yako iliyonasa katika njia ya mateso, hiyo miguu yako iliyonasa katika njia ya bonde la uvuli wa mauti, iachiliwe, iachiliwe. Hiyo kamba, hiyo minyororo, na ikata kwa moto, na ikata kwa moto, na ikata kwa moto, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus, Jesus. Usiogope hata kama unasikia moto unawaka ndani yako. Usiogope, usiogope, usiogope. Huo moto unawaka, huo moto unawaka, huo moto unawaka, huo moto unawaka, huo moto unawaka. Usiogope, usiogope. Huo moto unawaka, huo moto unawaka, huo moto unawaka, huo moto unawaka, huo moto unawaka. Haleluya! Sante Yesu. Yes! Fire out. Shh. Devil, achia maisha ya huyu mwanamke. Nasema na nyie, nasema na nyie ambao mmeona wivu na maisha yake, ambao mmeona myatese, out. Usitoke kwenye uwepo wa Mungu. Vifungo lazima vikatike. Vifungo lazima vikatike. Lazima vikatike. Lazima vikatike. Lazima vikatike. Lazima vikatike. Nasema na wewe, nasema na nyie, nasema na miungu ya aina yote, miungu ya kikabila, miungu ya ukoo, miungu ya aina yoyote, mahali walikopeleka jina, mahali walikopeleka sura, mahali walikopeleka, achia. Fire. Nguvu za mapepo, nguvu za majini yaliyotokea baharini, yaliyotokea popote, maagano yaliyofanyika. Nasema na wewe, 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 nasema na wewe. Hey, kila connection iliyofanyika kwenye mwili wako, iliyounganishwa kwa sadaka au iliyounganishwa kwa maneno au iliyounganishwa kwa vitendo, achia kuanzia nyayo zake. Nimekukanyaga ewe joka, nimekukanyaga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabababa ya kantaraboseke. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Ninaona nguvu ya urejesho, ninaona vitu vinarejea, ninaona uhai, ninaona uhai, ninaona kitu kinarudi, ninaona maisha yanaota, ninaona maisha yanainuka, ninaona maisha, ninaona kitu kipya juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu uliye hai, kwa sababu matendo yako ni makuu, nguvu zako ni za ajabu, hakuna kisichowezekana. Ninasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu wanasikia kama moto unatembea kwenye miili yao. Ni kama unasikia moto unatembea kwenye mwili wako. Ni kama unasikia moto unatembea kwenye mwili wako. Jesus. Hebu niombe watumishi wa Mungu wale wachungaji na wapako mafuta. Hebu nyanyueni mikono yenu juu. Kuna nguvu inashuka, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita. Ninaiona kuna nguvu inapita. Sio kawaida, sio kawaida hata kidogo, sio kawaida hata kidogo. Haleluya. Ninaona, ninasikia kwenye ulimwengu wa roho, yuko mwanamke, unasikia kwenye tumbo lako kama kuna kitu kinacheza kwenye tumbo lako. Usiogope, usiogope. Weka mkono wako wa kulia hapo kwenye hiyo tumbo, hicho kitu kinapocheza, nguvu za Mungu zinakwenda kuwa connected ndani yako. Robo shata rabasaka. Yes, akamantarianda robo shanda, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Hayo mateso yanakomeshwa, huo uonevu unakomeshwa katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Tumpatie Mungu makofi mengi kabisa. Piga makofi mengi katika jina la Bwana.